Sala hiyo, huyu sasa sio Shemasi Fulbert, sasa ni Padri Fulbert Herman Ngonyani. Sasa kudhihirisha hilo, anavikwa rasmi kipadri. Padri yule aliyepadrishwa mwaka huu, mwenzake mwanashirika atafanya kazi hiyo kushirikiana na paroko hapa kumvika vizuri stola hiyo ambayo ilikuwa imefungwa kimshazari, itafungwa vizuri. Kisha hapo atavishwa kasula. Naomba wakati wa zoezi hili waimbaji tusindikize wimbo. Waimbaji tusindikize wimbo wakati wa tendo hili. Waimbaji tusindikize wimbo wakati tendo hili linatendeka. Walau beti moja, beti moja, beti moja. Naomba tuketi. Naomba tuketi tusikilize kinachoendelea. Baada ya kuvikwa mavazi rasmi ya kipadri, Padri Fulbert sasa atapakwa mafuta ya Krisma takatifu viganjani.
Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Naomba waimbaji tusindikize zoezi hilo kwa wimbo mpaka watakapomaliza kunawa ile mikono iliyopakwa mafuta.
Nanawa maji.
Hamjaleta
Limao.
Tendo linalofuata baada ya kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma, Padri Fulbert anapewa vipaji vya mkate na divai atakavyokuwa anatolea kila siku altareni.
Kristo Bwana kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkisedeki alitoa mkate na divai. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Baada ya kukabidhiwa vipaji hivyo vya mkate na divai,